Ilikuwa mwezi wa mwaka jana, mwezi wa 7 wa 8, ilitokea tatizo la wizi ambalo ilitokea, lakini tuliripoti polisi. Iliibiwa bero kama bero 70 ambayo tuliripoti polisi. Mpaka sasa beri zilizorudi ni chache sana, haifiki hata nusu ya ile iliyoibiwa, lakini na wezi walipatikana na walikamatwa, lakini wakasema wanalifanyia kazi. Mpaka sasa nusu ya mzigo ulioibiwa haujarudi. Ndizo changamoto tunazozipata.
Hawa watu wamelalamika kwamba watu walikamatwa, waliiba mitumba karibu mabelo ngapi?
Ndiyo.
70.
70, sawa.
Na yalirejeshwa baadhi na wezi wanajulikana.
Ndiyo.
Sasa inakuwaje mpaka leo hii hawa watu bado, yani, kwa sababu kama mwizi alipatikana, kama aliweza kurejesha mabelo 70, inashindikaje katika 70 amerejesha karibu nusu, inashindikanaje yale yaliyobaki? Kwa nini hawa watu wasikamatwe wakawekwa ndani wakalipa haya mabelo ili tuweze kumaliza hili tatizo?
Matatizo ya wizi katika viwanda yapo, lakini tumekuwa tukishirikiana na wawekezaji kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji yanakuwa salama. Kwa hiyo hili la kiwanda hiki cha Mbalizi Plastic tutalifanyia kazi, na mimi nimelipokea, niliwahi kulisikia kwamba lilikuwepo, lakini tunaendelea kulifuatilia tuone mwisho wake unakuwaje. Tunakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka kesho tutakuwa tumeshatoa majibu mazuri kuhusiana na tukio hili la wizi ambao ulitokea hapa.